Naitwa Beatrice Johnson, ni mkurugenzi wa shirika la Light for Domestic Workers ambalo liko Morogoro Kihonda. Leo ilikuwa ni siku ya mkutano wa wafanyakazi wa nyumbani ambao mkutano ulikuwa umelenga vitu muhimu, mfano kujua masuala ya namna gani wanapokumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia wanaweza kuvitatua pale inapotokea. Lakini pia wameweza kujifunza masuala yanayohusiana na inapotokea tatizo ni wapi pa kukimbilia kama wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo kiukweli tuseme kwamba tunashukuru, lakini zaidi ya yote tuwashukuru wafadhili wetu kutoka shirika la WFT, yani Women Fund Tanzania Trust, kwa kuona mchango, tumeona mchango wao kwa sababu wao ndio wameweza kutufadhili kiasi kwamba tumeweza kuhitimisha hichi kitu. Kilio kikubwa kwa sasa hivi ni mikataba ya ajira. Kwa sababu sisi tumezunguka sana mitaani na unavyoona kwamba hii kazi tulizunguka sana mitaani na tuliweza kuona ni namna gani changamoto inavyotokea. Kwa hiyo changamoto iliyopo ya sasa hivi, I mean kwamba serikali tunaiambia kwa sasa hivi ni mikataba ya ajira. Hii ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwa wafanyakazi wa nyumbani, kwa sababu tukiangalia hapa takribani wote walioingia kwenye huu mkutano wote hawana mikataba ya ajira. Wafanyakazi wa nyumbani ambao walioko hapa sasa hivi ni zaidi ya 70. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa hawa ambao wameweza kupatiwa haya mafunzo, tuna imani kwamba yanaweza yakaleta mtazamo chanya kwa jamii. Ombi letu kwa Rais Samia Suluhu Hassan ajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukawasaidia hao mabinti, kwa sababu ni mabinti ambao wanahitajika kwa mabinti wa kesho na ni wamama wa kesho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hii sekta ikiboreshwa au mama akiweza kuiboresha hii sekta itakuwa ni chachu kubwa na italeta matumaini makubwa sana kuhusiana na hii sekta ya majumbani.
Majina naitwa Victoria Pasco, ni mwenyekiti wa shirika The Light for Domestic Workers, mwanga kwa wafanyakazi wa majumbani. Lakini pia mimi ni mfanyakazi wa nyumbani. Leo tumekutana hapa kama wafanyakazi wa nyumbani kwa kujadili masuala mbalimbali, kwa sababu wafanyakazi wa majumbani tunafanyiwa ukatili mwingi. Kwanza, wafanyakazi wa majumbani wengi wao hatuna mikataba ya ajira. Ombi letu kwa serikali, tunaomba serikali iheshimishe hii kazi ya nyumbani, ione kwamba kazi ya nyumbani ni kazi kama kazi nyingine. Ni kwamba kila mfanyakazi wa nyumbani tunaomba awe na mkataba wa ajira.
Kwa majina naitwa Subira Richard, mimi ni mfanyakazi wa majumbani. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunachomuomba kwanza kabisa abadilishe ile sheria ya mtoto kwamba kuajiliwa miaka 14 kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa ndani. Tunaomba hilo aliangalie kimachomacho. Na kingine kwamba yani watu watambue hii kazi ni kama kazi nyingine, na pia watuongeze mshahara. Kiwango cha chini ni kidogo mno, 40,000 ni ndogo sana kwa kuanzia mfanyakazi wa nyumbani.
Jina naitwa Josephine Charles Mkuli, ni afisa maendeleo ya jamii, niko manispaa ya Morogoro, nashughulikia masuala ya jinsia. Na kama tunavyoona katika manispaa yetu ya Morogoro, ukatili wa kijinsia unafanyika sana, na ukiangalia hata baadhi ya wafanyakazi wa majumbani waliwemo asilimia kubwa wanafanyiwa ukatili wa kupigwa, kunyanyasika kimwili, pengine kingono, kinini, yani ukatili uko wa aina nyingi. Asilimia kubwa ukatili ni vipigo, ndio vinavyoongoza vipigo, na wakati mwingine ubakaji kwa watoto unaendelea sana. Tunawaomba wananchi au jamii tushirikiane kwa pamoja kutokomeza vitendo vya ukatili, kwa maana ya kwamba kutoa taarifa, kwani tukifumbia macho matukio ya ukatili hayatoweza kufanyiwa kazi na hatimaye vitendo vya ukatili havitaweza kumalizika au kupunguzwa katika jamii yetu.
Kwa jina naitwa Assistant Inspector Kirumbi, Polisi Kata Mazimbu. Leo nilikuwa nashiriki kwenye semina ya vijana wanaofanya kazi za ndani ambao mara nyingi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi kama askari polisi na kama mwakilishi wa jeshi la polisi katika mkoa wetu Morogoro au manispaa hii ya Morogoro, nimewaomba kwa kushirikiana nao kwa pamoja tuweze watupe taarifa sisi jeshi la polisi tuweze kuzifanyia kazi, na tunaamini taarifa hizo zipo ama uhalifu huo unafanyika katika jamii. Kwa hiyo kwa jumla tumeomba wawe wazi, waweze na wao kutupa sisi taarifa. Kikubwa sisi tunataka.